Je, unaifahamu movie ya Wrong Turn? Filamu ambayo ina matukio ya kikatili na kutisha ndani yake. Filamu hii inahusu kundi la vijana ambao wanatoka tour kwenda mbali na mji kwa shughuli mbalimbali, aidha kuvinjari, kuigiza au kwenda kwenye makumbusho ya majumba ya zamani. Lakini mwisho wake wanakutana na hatima mbaya na kuuawa kikatili sana na binadamu ambao ni cannibal, yani nikimaanisha binadamu wanaokula nyama za watu. Filamu ya Wrong Turn ina sehemu 7 zilizotoka katika miaka tofauti tofauti, kuanzia sehemu ya kwanza iliyotoka mwaka 2003 mpaka toleo la mwisho iliyotoka mwaka 2021. Kuna hawa jamaa watatu hapa, ukiwaona tu basi unajua nini kinachofuata kutokea. Mmoja wapo katili zaidi, au wengine tunapenda kumuita mzee wa mishale, yani inamaanisha akikulenga hakukosi, ambaye amecheza sehemu karibia zote za filamu hii humu ndani. Anajulikana kwa jina la Three Fingers. Walioitazama hii movie basi wanajua balaa lake humu ndani, jinsi alivyokuwa katili wa kutisha kwa kuua watu bila huruma na kula nyama zao. Jamaa aliyecheza husika huu katika maisha ya kweli anaitwa Julian Richings, mwigizaji wa Uingereza aliyezaliwa huko Oxford, England tarehe 30 Agosti mwaka 1956, na alianza career yake ya uigizaji katika chuo kilichopo England kiitwacho University of Exeter. Bwana Richings mpaka sasa ameonekana kwenye filamu na television series takriban 255, ila amejizolea umaarufu katika filamu za kutisha, yani horror films, ikiwemo ya The Cube, The Witch, Ejector, Anything for Jackson na Wrong Turn, ambayo wabongo na Afrika nzima tulipoanza kumfuatilia. Safari yake ya uigizaji Bwana Richings ilianza kupamba moto pale alipotoka England kuelekea Canada mwaka 1984, ambako huko alipata madili ya kuigiza kwenye TV series kama War of the World and filamu ya Hardcore Logo ya mwaka 1996. Baadaye makampuni ya filamu yaliona uhusika wake unamfaa zaidi katika filamu za kutisha na za kikatili, maana filamu za nyuma alizoigiza hakufiti vizuri karakta alizopewa kama alivyoigiza kwenye filamu ya The Cube iliyotoka mwaka 1997. Na hapa ndipo akaanza kupokea dili nyingi na acheze filamu za kutisha, yani horror movie. Na nyingine iliyofuata ni kama vile Thrill Seekers iliyotoka mwaka 1999. Mwaka 2003 ndipo alikuja kucheza husika ambao ulimzolea umaarufu sana kuliko awali ndani ya filamu ya Wrong Turn, ambapo aliperform kama Cannibal Killer Three Finger. Yani ilikuwa ukikutana naye basi jua umekutana na kiama chako. Sura ya kondoo, tabasamu la mbuzi mzee. Baada ya hapo Bwana Richings alionekana tena kwenye filamu maarufu ya X-Men The Last Stand ya mwaka 2006. Humo alionekana kama kiongozi wa ukumbi wa vijana wenye super power akiwa na mzee Ian McKellen, na filamu nyingine maarufu kama ya Man of the Steel ya Superman. Mpaka sasa Bwana Julian Richings ameshinda tuzo 6 za filamu tofauti tofauti. Mwaka 2014 alishinda tuzo 2 kama mwigizaji bora ndani ya filamu ya Ejector pamoja na Anything for Jackson katika tuzo za Canadian Film Festival. Mwaka 2021 ndani ya tuzo za New Media Film Festival alishinda tuzo ya Best Television ndani ya filamu ya Detention Adventure, ikifuatia na mwaka unaofuata pia kuchukua tuzo nyingine ndani ya North Film Festival. Mpaka sasa Bwana Richings anaishi Toronto nchini Canada akiwa na mke pamoja na watoto wake wawili, huku bado akiendelea na kazi zake za filamu ndani ya nchi hiyo na bara la Ulaya kwa ujumla. Huyu ndo Bwana Julian Richings, Mzee la Mishale, Cannibal Killer, Three Fingers. Usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuendelea kupata content kali za movie ndani ya EY Movies. Naitwa Chandi Dollars. Bye bye.